Bei ya mafuta imeshuka kwa kiwango kikubwa ambacho hakijawahi kuonekana kwa zaidi ya miongo miwili, wakati wafanya biashara wakizidi kuingiwa na wasiwasi kwamba hifadhi zao zinaelekea kufikia kikomo. Dalili zinaonyesha kwamba nchi za Ulaya na Marekani ambazo zimekumbwa na janga la virusi vya korona huenda zimeshindwa kuzisaidia hisa za nchi za Asia kuongeza viwango vyao vya bei za hivi karibuni. Wachambuzi wanasema hatua ya makubaliano yaliyofikiwa mwezi huu kati ya wazalishaji wakuu wa mafuta duniani ya kupunguza uzalishaji kwa mapipa milioni 10 kwa siku imeleta matokeo machache katika mgogoro wa mafuta kutokana na kuwepo hatua za nchi kufunga shughuli za kibiashara pamoja na kusimama kwa safari za ndege, hatua ambazo zimewafanya mabilioni ya watu kubakia majumbani. London. Kiwango cha ukopeshaji cha Italia kimeongezeka hii leo Jumatatu na kuifanya nchi hiyo kurudi nyuma kuelekea viwango vilivyoshuhudiwa hivi karibuni, hali inayoonyesha wasiwasi kabla ya kufanyika mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya baadaye wiki hii. Mkutano huo utazungumzia jinsi ya kutatua hali ya kushuka kwa uchumi kufuatia mgogoro wa virusi vya korona. Shinikizo katika suala la uuzaji wa hati dhamana za serikali limeanza kuonekana tena katika kipindi cha wiki iliyopita na kuziondoa baadhi ya faida za Benki Kuu ya Ulaya kupitia mpango wake mkubwa wa kununua hati dhamana, hatua ambayo imekuja baada ya wanasiasa wa ukanda unaotumia sarafu ya euro kushindwa kukubaliana msimamo wa pamoja kuhusu usimamizi wa madeni kama njia ya kushughulikia mgogoro uliopo. Waziri Mkuu wa Italia Giuseppe Conte akizungumza kwenye mahojiano na gazeti moja la hapa Ujerumani leo Jumatatu amerudia mwito wa kuutaka Umoja wa Ulaya kutoa hati dhamana ya pamoja kwa nchi zote wanachama zinazotumia sarafu ya euro ili kuonesha mshikamano katika kukabiliana na janga la korona ambalo linaweza kuchochea mporomoko mkubwa wa kiuchumi ambao haujawahi kuonekana kwa miaka. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. New Delhi. India imerekodi ongezeko kubwa la kesi za maambukizi ya virusi vya korona kwa siku moja leo siku ya Jumatatu, wakati serikali ikianza kuchukua hatua ya kulegeza vizuizi vilivyowekwa kuzuia kuenea kwa maambukizi. Vizuizi hivyo vinalegezwa kuruhusu shughuli za utengenezaji bidhaa na kilimo kuanza kazi. Na katika kipindi cha saa 24 India imerekodi kesi 1553 za maambukizi na kuifanya idadi jumla ya walioambukizwa virusi vya korona nchini humo kufikia watu 17,000. Takriban watu 543 wameshakufa kutokana na ugonjwa wa COVID-19 nchini humo, na wataalamu wa magonjwa ya mlipuko wametabiri kwamba kilele cha maambukizi nchini India kitafikiwa mwezi wa Juni. Dubai. Pakistan imeanza kuwarudisha nyumbani baadhi ya raia wake kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu ambayo iliitishia kutathmini upya ushirikiano wake wa soko la ajira na nchi ambazo zinakataa kuwarudisha raia wake wakati wa janga la virusi vya korona. Ubalozi wa Pakistan Dubai umeandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Twitter ukisema ndege ya kwanza ya shirika la ndege la kimataifa la Pakistan iliyowabeba abiria 227 kutoka Dubai na nchi nyinginezo za Falme za Kiarabu iliondoka kuelekea mjini Islamabad Jumamosi jioni. Ndege nyingine zitaondoka kutoka Dubai kuanzia leo Jumatatu hadi Aprili 28 kwa mujibu wa Syed Zulfikar Bukhari, msaidizi maalum wa waziri mkuu wa Pakistan. Zaidi ya Wapakistan 40,000 katika nchi za Ghuba wameshajiandikisha kwenye ubalozi kurudi nyumbani kwa mujibu wa magazeti ya Emirati. Umoja wa Falme za Kiarabu umeripoti ongezeko la visa vya maambukizi ya virusi vya korona miongoni mwa wafanyakazi wa kigeni wanaolipwa kipato cha chini wanaoishi kwenye maeneo ya msongamano mkubwa. Paris. Utawala wa Syria umeshutumiwa kuhusika na visa kadhaa vya uhalifu wakati wa mgogoro ulioanza mwaka 2011 ikiwemo kuwatesa watu kwenye jela, mauaji ya kupangilia na matumizi ya silaha za kemikali. Aliyewahi kuwa mpiga picha wa jeshi la Syria anayejulikana kama Kaisar aliyeikimbia nchi hiyo mwaka 2013 amepiga kiasi picha 55,000 zinazoonyesha mateso na udhalilishaji. Miongoni mwa picha hizo ziko zinazoonyesha miili ya watu iliyoharibika, watu wenye majeraha mgongoni na kwenye sehemu ya tumbo na mamia ya miili ya watu iliyolazwa kwenye kivuli. Shirika la kufuatilia haki za binadamu nchini Syria limesema kiasi watu 100,000 wameuawa kwa kuteswa au kutokana na hali ya mazingira magumu chini ya vizuizi vya utawala wa Syria tangu mgogoro huo ulipoanza. Na hatimaye Brussels. Uingereza na Umoja wa Ulaya zinatarajia hatimaye kuchukua hatua ya kuelekea kufikia makubaliano ya kibiashara baada ya wiki 11. Hatua nyingine za mazungumzo zimepangwa kuanza kufanyika katikati ya mwezi Mei na mwanzoni mwa mwezi Juni. Uingereza ilijiondoa Umoja wa Ulaya mwezi Januari mwaka huu na hata hivyo bado iko kwenye kipindi cha mpito ambacho kitamalizika mwishoni mwa mwaka huu. Uingereza bado ni sehemu ya soko la ndani la Umoja wa Ulaya na Umoja wa Forodha na inafuata sheria za Umoja wa Ulaya na kuchangia kwenye bajeti ya umoja huo. Katika duru ya mwanzo majadiliano mwanzoni mwa mwezi Machi, pande zote mbili hazikuweza kufikia makubaliano. Mwisho wa habari za dunia kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na msikilizaji, miongoni mwa waliomo ni pamoja na habari ya matumaini kwa mataifa yaliyoathiriwa vibaya na virusi vya korona barani Ulaya kujitayarisha kuanza kufungua tena shughuli za umma. Idadi yaliyoambukizwa virusi vya korona yatajwa kufikia 170 Tanzania,
Maski za vitambaa havizuii virusi wala bakteria, havimkingi mtu kupata virusi vya korona.
ikiwa ni siku ya kwanza ya maelekezo rasmi ya kuvaa barakoa. Na nchini Kenya, serikali imeanzisha shughuli ya kuchukua vipimo vya ukaguzi kwa wafanyakazi zaidi ya 7,000 wa bandarini Mombasa.
Nyali inaongoza na kesi 11 ikifuata na Mvita na kesi 7, Kisauni 7. Kwa hivyo huu ugonjwa umeenea kila pahali Mombasa.
Utasikia pia makala ya afya. Moja kwa moja, mataifa yaliyoathiriwa vibaya na virusi vya korona barani Ulaya yanajitayarisha kuanzisha kufungua tena shughuli za umma, huku mjini New York ambako ndio kitovu cha maambukizi nchini Marekani ukitangaza kupiga hatua muhimu kwenye vita dhidi ya virusi vya korona. Rashid Chilumba na maelekezo kamili.
Bara la Ulaya limeshuhudia dalili za kutia moyo baada ya Italia, Uhispania, Ufaransa na Uingereza kuripoti idadi ndogo ya vifo na maambukizi ya virusi vya korona siku ya Jumapili. Hadi sasa bara hilo ndio limerekodi karibu theluthi mbili ya vifo 165,000 vya ugonjwa wa COVID-19 vilivyotokea duniani, wakati maambukizi ya virusi vya korona yamepindukia visa 2,300,000 leo Jumatatu. Ushahidi wa kitaalamu umethibitisha hatua za kujitenga na vizuizi vilivyowekwa vinapunguza kusambaa kwa virusi vya korona, na hali hiyo imechochea mipango ya mataifa mengi kuanza kulegeza marufuku zilizowekwa na kufungua tena shughuli za kawaida. Uhispania, moja ya taifa lililoathiriwa vibaya, limerefusha vizuizi vyake kwa nchi nzima, lakini imesema itaanza leo kuwaruhusu watoto kutoka nje. Nchi hiyo ilitangaza vifo 410 siku ya Jumapili, ambayo ni idadi ndogo kabisa ndani ya kipindi cha mwezi mmoja uliopita, na maafisa wa afya wamesema rekodi hiyo inatoa matumaini. Mamlaka nchini humo zimeanza kuyafunga maeneo kadhaa yaliyotengenezwa kwa dharura kukabiliana na wimbi la virusi vya korona, ikiwemo eneo la kuhifadhi maiti katika uwanja wa michezo ya kwenye barafu mjini Madrid. Uswisi, Denmark na Finland zote zimetangaza kuyafungua tena maduka pamoja na shule zote kwenye mataifa hayo. Ujerumani leo itaruhusu baadhi ya maduka kufunguliwa tena baada ya kutangaza kuwa imefanikiwa kudhibiti virusi vya korona, huku Italia yenyewe ikijikongoja kuchukua hatua za kufungua tena shughuli za kawaida. Nchini Marekani, taifa lenye idadi kubwa ya vifo na maambukizi ya virusi vya korona, gavana wa jimbo la New York Andrew Cuomo amesema mlipuko huo unaelekea kupungua, ijapokuwa ametahadharisha bado ni mapema kuanza kujipongeza. Hata hivyo, Marekani imeshuhudia maandamano ya mwishoni mwa juma ya kupinga vizuizi vilivyowekwa kukabiliana na virusi vya korona. Waandamanaji katika majimbo ya Colorado, Texas, Maryland, New Hampshire na Ohio walikusanyika kupinga vizuizi hivyo wakisema vinaharibu uchumi na kusababisha ukosefu wa ajira. Hata hivyo, hali ni tofauti nchini Brazil, taifa lenye idadi kubwa ya maambukizi katika eneo la Amerika ya Kusini. Hapo jana, Rais Jair Bolsonaro wa nchi hiyo alijiunga na mamia ya waandamanaji nje ya makao makuu ya jeshi mjini Brasilia kupinga amri ya kubakia nyumbani iliyotangazwa na magavana wa majimbo nchini humo. Mara kadhaa kiongozi huyo amekosoa hatua zilizochukuliwa na magavana za kuweka vizuizi vya wastani ikiwemo kwenye miji yenye idadi kubwa ya watu ya Sao Paulo na Rio de Janeiro ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona.
Tanzania imeendelea kurekodi ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona ikifikia watu 170 huku kukiwa na mikakati mbalimbali kwa ajili ya kudhibiti maambukizi hayo. George Njogopa na taarifa kamili.
Ingawa wananchi wanaendelea na maisha ya kawaida, lakini kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakichukua tahadhari na kuzingatia kanuni za kiafya. Hadi jana Tanzania ilikuwa imeandikisha visa 170 vya watu waliogundulika kukumbwa na maambukizi hayo, huku Zanzibar pekee ikiwa na wagonjwa 53. Dar es Salaam inayokadiriwa kuwa na wakazi zaidi ya milioni 5 ndio eneo pekee linaloandamwa zaidi na maambukizi hayo, jambo ambalo limewasukuma pia watendaji wa serikali kutangaza mikakati yenye lengo la kukabiliana na maambukizi hayo. Miongoni mwa mikakati hiyo ni pamoja na utoaji wa elimu kwa wananchi kupitia matangazo kwa umma, amri ya kuwataka watumiaji wote wa usafiri wa daladala kuvaa barakoa na sehemu za uuzaji vyakula kuweka utaratibu maalum wa utoaji wa huduma hiyo. Uvaaji wa barakoa umetangazwa kuanza rasmi hii leo, lakini kwa kiasi kikubwa kunashuhudiwa mkanganyiko wa mambo, kwani baadhi wamekuwa wakivaa vitambaa, jambo ambalo linadaiwa kuwa ni tofauti na maelekezo ya wataalamu wa afya. Naibu Waziri wa Afya Dr. Faustin Ndugulile amesema wale wanaofanya hivyo wanakwenda kinyume.
Maski za vitambaa havizuii virusi wala bakteria, havimkingi mtu kupata virusi vya korona. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana na aina ya maski ambazo tunazozitumia. Kuna maski ambazo ni surgical mask na N95 ndio zimethibitishwa pasipo shaka kwamba zinaweza zikazuia virusi au kumkinga mtu.
Hatua nyingine, Marekani imeanza kuondosha raia wake walioko nchini kutokana na hofu ya virusi vya korona. Ubalozi wake nchini umewataka raia hao kujiandikisha na tayari kwa kurejea makwao. Marekani inakuwa taifa la kwanza kuwatahadharisha raia wake na janga hilo la korona na kuchukua hatua ya kuwarejesha nyumbani. Ama kwa upande mwingine, ikiwa katika mkondo huo huo wa kujaribu kudhibiti maambukizi hayo, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi imeanza utaratibu wa kukatisha tiketi ya usafiri wa mabasi kwa kutumia mfumo mpya wa kielektroniki. Waziri anahusika na wizara hiyo Isaac Kamwele amesema njia hiyo itasaidia kupunguza msongamano katika vituo vya mabasi.
Sintofahamu zaidi na wale wenye mabasi. Wamekuwa na maswali mengi kwamba pengine wengine hela zao zitapotea, hela zao zitacheleweshwa, hasa kwa sababu mtu anakata tiketi anunua mafuta kwa hela hiyo hiyo. Lakini nimefarijika kwamba akikata tiketi dakika hiyo hiyo hela inaingia kwenye akaunti yake. Tuko kwenye kipindi hiki kibaya cha corona.
Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
DW tunavuma kwa kishindo.
Wakati idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona ikizidi kuongezeka katika kaunti ya Mombasa nchini Kenya, serikali imeanzisha shughuli ya kuwachukua vipimo vya ukaguzi kwa wafanyakazi zaidi ya 7,000 wa bandarini Mombasa kutambua iwapo wameambukizwa virusi hivyo ambavyo vimesababisha vifo vya wafanyakazi wawili bandarini humo na wengine 7 kuthibitishwa kuambukizwa. Faiz Musa na ripoti kamili.
Kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya bandari ya Mombasa, Mhandisi Rashid Salim, amesema shughuli hiyo itaendelea kwa wahudumu wote bandarini humo, ambapo hadi sasa wafanyikazi 60 wako katika karantini kutokana na kuwa na ukaribu na wafanyikazi wawili wa bandari waliofariki. Shughuli za biashara na uchukuzi zinaendelea katika bandari hiyo ambayo ndio kubwa katika Afrika Mashariki, huku kila baada ya siku 3 ikinyunyuziwa dawa za kuua viini.
We are doing 50 swabs today and we'll continue doing more tomorrow.
Tunalenga kuchukua vipimo vya wafanyikazi wote katika idara muhimu, na hii leo tumechukua vipimo vya wafanyikazi 50.
And as it said that we have
Tunataka kuhakikisha usalama wa kiafya kwa kila mtu anayetumia bandari pamoja na wahudumu.
selected at the gates, and we're hoping to put more all over the other gates, 12, 14, 16, and 24.
Tunatumia vyombo vya habari vya hapa Mombasa kuelimisha umma kuhusu maradhi haya yanayosambaa kwa kasi.
So we are assuring the Pandemic.
Sawa na kaunti ya Kilifi ambayo ni ya pili kwa maambukizi hayo katika ukanda wa Pwani, waandishi habari katika kaunti hiyo pia wameanza kuchukuliwa vipimo vyao kubaini iwapo wameambukizwa virusi hivyo baada ya kutangamana na naibu gavana wa kaunti hiyo ambaye alitibiwa na kupona maradhi ya COVID-19. Amason Kingi ni gavana wa kaunti hiyo ya Kilifi.
Tunataka wanahabari wote tuwapime wote wa Kilifi, lakini bado tunaanza zoezi hili tuwaweke katika mstari wa mbele kwa sababu ya ile kazi mnafanya ya kwenda mapana na marefu ya Kilifi na kutangamana na watu.
Katika takwimu za serikali, eneo la uwakilishi bunge la Nyali lililo na mtaa wa kifahari, kambi ya jeshi, hoteli za kifahari na makazi ya wanadiplomasia mbalimbali ndilo linaloongoza kwa maambukizi katika kaunti ya Mombasa, kama anavyoeleza waziri msaidizi wa afya Daktari Mercy Mwangangi.
Nyali inaongoza na kesi 11, ikifuata na Mvita na kesi 7, Kisauni 7, Changamwe 2. Na kule ndani Nyali, karibu kila kona kuna kesi ya corona. Bamburi 2, Beach Road 1, Mamba Village 1, Mogadishu 1, Mkomani Tamarind 1, Maweni Kongowea 1, Twiga Road 1 na Umoja 1. Kwa hivyo huu ugonjwa umeenea kila pahali Mombasa.
Serikali za kaunti ya Mombasa na Kilifi zimeanzisha mpango wa kugawa vyakula kwa wananchi ili kuwazuilia majumbani kama njia moja ya kuzuia maambukizi zaidi. Nikiripotia DW kutoka mjini Mombasa, jina langu ni Faiz Musa.
Na homa ya uchaguzi mkuu wa Mei 20 wa Burundi inazidi kupata fukuto baada ya takriban theluthi tatu ya wanachama wa chama cha upinzani cha UPRONA kumkataa mgombea wao Gaston Sindimwo na kumuunga mkono mgombea wa chama tawala CNDD FDD. Ikumbuke tu kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi nchini humo, kampeni zinatarajiwa kuanza juma lijalo. Kutoka Bujumbura nimezungumza na mwandishi wetu wa Burundi Hamida Isa, na kwanza nilihoji kwa sababu gani za kususwa kwa kiongozi huyo Gaston Sindimwo.
Picha iliyopo ni kwamba kuna hali iliyoonekana kutokuwa ya maelewano kati ya Gaston Sindimwo ambaye ni makamu rais na chama tawala CNDD-FDD. Yeye ambaye ni Mtutsi kutoka chama UPRONA alikosoa wazi juu ya kazi inayoendeshwa na tume ya kutafuta ukweli na maridhiano CVR, ambayo imekuwa ikifufua miili ya watu wanaotajwa kwa sehemu kubwa kuwa ni Wahutu waliouawa katika vita mbalimbali iliyoisibu Burundi. Gaston Sindimwo alikosoa hilo na kusema kuwa ni ujanja ulioandaliwa na chama CNDD-FDD.
Lakini kwa upande wa wafuasi wa chama cha UPRONA wanasema Gaston Sindimwo yeye ameuza, wakimtuhumu mali za chama. Hizi sababu hazina umuhimu.
Zinao umuhimu kwa sababu kesi hii na ni kitambo ipo, kesi hii ipo sasa ni kitambo na kesi iko mahakamani. Mkuu wa chama UPRONA ambaye ni Abel Gashatsi akisema kuwa yaliokuwa makao ya chama UPRONA yameuzishwa, pesa ilitumiwa, yaliuzishwa katika njia halali na pesa ilitumiwa katika shughuli za kukiboresha chama hicho, na kesi iko mahakamani, ilikuwa inaendelea.
Sasa kwa hali jumla ilivyo ni kwamba UPRONA sasa imekufa na kwamba chama tawala kinapata nguvu zaidi.
Bila shaka hali inavyoonyesha ni hivyo. Ni zaidi ya theluthi tatu ya wafuasi wa chama UPRONA, chama mshirika wa CNDD-FDD kwa zaidi ya miaka 15 wako madarakani, wakiamua kuwapa nguvu wa CNDD-FDD ambao hawa ni wa UPRONA, inaonyesha kuwa mgombea wa chama UPRONA, mgombea wa chama CNDD-FDD, safari yake ya kuelekea Ikulu inakuwa rahisi.
Gaston Sindimwo, mgombea wa UPRONA, anakwenda wapi sasa na atasalia na nini?
Kwa kweli ukiangalia siasa za hapa nchini zinavyokuwa ni kwamba ameingia katika hatihati kubwa. Kinachosubiriwa ni endapo bado ataendelea kudai kuwa ni mgombea, aidha ataamua kusalimu amri.
Ni mwandishi wetu huyo wa Burundi Hamida Isa nilipozungumza naye muda mfupi uliopita. Duru ya pili ya uchaguzi wa bunge nchini Mali iligubikwa na ghasia ambazo zilisababisha baadhi ya wapiga kura kutojitokeza. Licha ya makundi ya kigaidi na ugonjwa wa korona nchini humo, viongozi walishirikiana kuitisha uchaguzi huo ambao matokeo yake yanatarajiwa kutolewa katikati mwa wiki hii. Maelezo zaidi na Salehe Mwanamilongo.
Idadi ya waliojitokeza kupiga kura hapo jana Jumapili imekadiriwa kuwa ni asilimia 23.2 kwa mujibu wa mashirika ya kiraia yaliyowasilisha wachunguzi wake kote nchini. Uchaguzi huo uligubikwa na machafuko kwenye mji wa Uromodi kwenye jimbo la Mopti katikati mwa nchi, ambako kiongozi wa kituo kimojawapo cha kupigia kura alitekwa nyara, huku wanachama wengine wa tume huru ya uchaguzi wakifukuzwa na watu walioshikilia silaha. Kwenye miji ya Sosobe na Togorogumbe katikati mwa nchi, vituo vyote havikufungua kufuatia vitisho vya magaidi wanaodhibiti maeneo hayo dhidi ya wapigaji kura. Ni kwenye eneo hilo hilo ambako kiongozi wa upinzani Soumaila Cisse alitekwa nyara tarehe 25 Machi wakati alipokuwa akiendesha kampeni ya uchaguzi. Inaaminika kwamba ni kundi la kigaidi linaloongozwa na Amadou Koufa ambalo lilimteka nyara, kwa mujibu wa chama chake cha kisiasa.